Kampuni ya Ferrostaal ambayo imekuja kusajili mradi na huo mradi utakuwa unaitwa Tanzania Mbolea and Petrochemicals Company Limited, TAMCO, na ni mafanikio makubwa sana kwetu kwa sababu ni mradi mkubwa ambao kama nchi na hususan kipindi hiki ambacho tuna Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anasisitiza na kusimamia utekelezaji wa mpango wa miaka 5 wa maendeleo ya nchi yetu ambayo unazingatia sana uwekezaji kwenye viwanda, kwamba kiwanda kama hiki ambacho kitatumia malighafi ya gesi asilia kitakuwa na msaada mkubwa sana kwenye sekta ya kilimo kwa sababu itazalisha mbolea na hii mbolea itatumika sana kwa upande wa kilimo kwenye nchi yetu, lakini pia na kusafirisha nje ya nchi kupata fedha za kigeni. Ni mradi mkubwa kwa sababu unatarajiwa jumla mradi mzima kugharimu mtaji unaofikia dola za Kimarekani bilioni 1.9, kwa hiyo ni zaidi ya trilioni 3. Lakini pia tunatarajia kuajiri watu 4,500 kwenye kutekeleza mradi, na mradi utatekelezwa Kilwa, ambako inatoa nafasi pia uwekezaji mwingi kusambaa kwenye mikoa ili nako mikoa iweze kupata fursa, lakini pia na kutumia rasilimali ambazo zinapatikana kwenye hiyo mikoa na kuinua maendeleo kwenye mikoa na kuchachua sekta mbalimbali ambazo zinaguswa na huu mradi. Kwa hiyo hii pia kwetu sisi ni faraja kubwa kama TIC kupokea maombi ya usajili wa kampuni hii. Ni kampuni ambayo ina ushirikiano wa kampuni kutoka nchi ya Ujerumani lakini pia na nchi ya Denmark. Na nitoe tu wito kwamba wawekezaji waje. Tanzania ni nchi ambayo bado inavutia sana, tuna rasilimali nyingi sana, lakini tunalo soko kubwa, na kwa wastani kwa upande wa mbolea kwa mwaka tuna mahitaji ni zaidi ya tani 350,000, ambao kwa kiasi kikubwa nyingi ya hiyo tu huwa tunaagiza kutoka nje, jambo ambalo sio afya sana kiuchumi. Kwa hiyo tukitumia rasilimali zetu na kuweza kuzalisha hii mbolea hapa nchini, maana tunaweza kuifanya mbolea ipatikane kwa wakati, ipatikane kwa urahisi kwa wakulima wetu, lakini pia na kupunguza fedha za kigeni ambazo tunazitumia mara nyingi kulipia hizi mbolea kutoka nje, lakini pia na kuunganisha sekta zingine za kiuchumi. Na hapa bahati nzuri pia tunao wawakilishi wa kampuni ya Minjingu Phosphate ambao wao pia ni sehemu ya wateja watakaokuwa wananufaika na bidhaa ambazo zitakuwa zinazalishwa na hii kampuni mpya. Na Minjingu wanafahamika wanatengeneza bidhaa mbalimbali ikiwemo mbolea aina ya urea na NPK kwa muda mrefu sana, ambayo iko kule mkoani Manyara. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba sekta zingine na viwanda vingine vitanufaika sana na uwepo wa hiki kiwanda ambacho leo tumepokea usajili wake. Kwa hiyo napenda sana kuhamasisha wananchi hasa wa Kilwa waweze kutoa ushirikiano mkubwa, lakini pia taasisi za serikali zote ambazo zinahusika na kufanikisha hii kampuni iweze kuanza shughuli zake, tuweze kuwapa ushirikiano wa hali ya juu. Na sisi kama TIC tutasimamia na kuhakikisha kwamba kila taasisi ambayo inahusika na utoaji wa vibali, utoaji wa vyeti kama ni vya mazingira, kama ni vyeti kwa ajili ya wataalamu ambao watakuja kufunga hizo mitambo na mashine, kuweza kupata zile work permit, kupata residence permit, na naamini watatupa ushirikiano mkubwa sana ili tuhakikishe kwamba kampuni hii inatumia muda mdogo kuweza kujenga kiwanda chake ili tuweze kuona mapema matunda ya uwekezaji huu.
Thank you very much for your encouraging words. I must tell you, when I had my introductory meetings before I came to Dar es Salaam in Germany, Federation of German Industries and Ministry of Economic Affairs, Ministry of Foreign Affairs. First thing I was told, this big consortial investment here in Tanzania, which was in Berlin circles and amongst business leaders always regarded as a lighthouse project. And everyone was aware of the fact that if something like this is going to happen, other investors would witness it and they would see, yes, this is a country to invest in, this is why it's of such crucial importance. Since then, we've made a lot of progress. I think Number of things to resolve, but I think if we join forces, the company and the embassies, TIC, and other people of goodwill, we will not fail in getting this thing done. I think it would be, and I can also speak, I guess, on behalf of the Pakistan High Commissioner and the Danish Ambassador, that, of course, for our bilateral relations, it would be a great boost. But I think for the people of Tanzania, and your country has set itself an ambitious goal, being a middle-income economy in 2025. And we all know and are convinced that this is only going to happen with a lot of foreign direct private investment. And this could be a starting point for so much more to come. You encouraged us to bring more investors to the country. I can only say that we just had a big delegation of the Africa Verein, German Africa Business Association in the country. We've got another big delegation coming in next week. It's a big business delegation from the state of Bavaria. Huge, really strong, most of them family-owned companies, but leaders in their businesses worldwide. I think they're coming to TIC. I think you're going to dress them, by the way. I'll have a reception for them at my residence, Karibu, and we intend to have more of that. We want to spread the word that this country is open to foreign private investment, and we'll spread the word around, and this will not fail in the end to have an impact.
I think we make a further step ahead for the realization of our project, and I would like to take this opportunity to extend my sincere, sincere thanks to all of you who were supporting us in the past, who have put in enormous efforts that we reach this stage of today. In particular, I would also like to extend my sincere thanks to TIC and the team, namely Saidi, with whom we worked very close together. He was always very helpful. We got the guidance, but also from John here, and I hope we can continue this way to make this fertilizer project a success. And let's see. Of course, we have some items which have to be worked off. Your Honorable Minister of Energy is aware of this, and we are trying to get in contact with him that these, let me say, 4, 5 outstanding pending items will be worked off soon, and then we can conduct a groundbreaking ceremony as soon as possible. Hopefully that your president will also then attend this groundbreaking ceremony in Kilwa Masoko.